Asante wapendwa, nimekuja kwenu na leo nina mada ambao inaweza ikawa ya huzuni kwa baadhi na wengine wataelewa, kwa sababu ndio dunia tunayoishi sasa hivi. Kwa ndugu zangu, ni kwamba tunapokuja huku kwa diaspora tunakuja kutafuta, kwa sababu siku moja tuweze kurudi nyumbani ili tuweze kwenda kuishi na wandugu pamoja. Lakini haya mambo yanayotokea yanasikitisha sana na yanatupa hata uoga, inawapa wandugu wengi ambao wanaishi huku uoga wa kuweza kurudi nyumbani. Kuna ndugu moja ambaye alikuwa anaishi hapa Ulaya, ameishi hapa Ulaya karibia miaka 30, lakini ilifikia muda wake akamwambia mke wake kwamba acha turudi nyumbani basi tukaende tukazeekee huko nyumbani baada ya miaka 30. Ndugu alipanga safari, bahati nzuri alikuwa ameshaandaa sehemu ya yeye kufikia, alikuwa amejenga nyumba na mazingira mazuri ya yeye kwenda kufikia pale. Kweli ndugu aliandaa safari baada ya miaka 30 hiyo alipoishi hapa Ulaya, alifika mpaka nyumbani kwao. Alivyofika pale kwake, aliita wandugu, wandugu akaja, akaweza kufanya sherehe kidogo na wandugu pale, na akaambia wandugu kwamba mi nimekuja ili niweze kuja kuzekea hapa nyumbani. Kweli sherehe ilipita vizuri, lakini cha ajabu kilichotokea sasa, usiku ule ule ndugu aliweza kuvamiwa na majambazi. Alivyovamiwa, walimwanzia yeye mme, wakamchoma visu, wakaenda kwa mke naye alivyotaka kukimbia wakamshika naye wakamchoma visu, wote wawili wakauawa. Kweli wa ndugu zangu, hali kama hizo, wandugu wanafikiria kwamba tunakuja huku tunafanya kazi za nguvu, lakini ifike muda wa mtu kujenga kajumba kake kadogo ili aweze kwenda kumalizia muda wake huko nyumbani, anafikia hali kama ya ndugu huyo. Yaani siku alivyofika tu baada ya kukaribisha wandugu, sherehe imekwisha, na usiku huo huo yeye na mke wake wote wawili wakaja kuuawa. Je, wale watoto wake waliobaki hapa Ulaya kweli wanaweza karudi huko nyumbani kweli? Na kwa nini wandugu tuwe tunafanyana vitu kama hivyo? Maana huku ni kama tumekuja kutafuta, lakini kila mtu ana mji wake wa kwenda kuzekea. Kama kipindi hiki na hali hiyo iliyotokea ndugu hiyo haijapendeza sana. Toa maoni yako ili tuweze kujua kitu gani tunaweza tukakifanya. Na unapopata video hii, share na watu wengine, like video zetu na usubscribe channel yetu. Asante sana na Mungu atatubariki wote. Amena.